Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidina al-Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ulil wafa. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekusanyikana katika kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, na jambo la furaha kumfurahikia Mtume ni matlubun inda Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu alitaka na ametuamrisha tumfurahikie, na haya au hii ni furaha ambayo sisi humfurahikia Mtume, ndio furaha ambayo tuliipa jina la maulidi. Jina halipewi hukumu katika sharia. Huwezi kuhukumu kitu kwa jina kabisa. Huwezi kusema kitu hiki ni halali kwa sababu ya jina lake ni kadha, au kitu hiki ni haramu kwa sababu jina lake ni kadha. Ukiwa utahukumu namna hii, basi taweza kukuita ni jahil. Ukiwa wewe utatoa hukumu kwa ajili ya jina, tutakuita ni jahil. Hukumu ya kitu hupewa kwa masadiki ya lile jina. Tukisema masadiki, yani ni juzuiyati, ni mambo ambayo kwamba yapatikana katika lile jina lilopewa kile kitu, ndiyo taweza kutoa hukumu ndani yake. Jibwa kwa Kiarabu yaitwa kalbu, ni haramu, najisi. Jibwa najisi. Lakini leo utakuweko samaki baharini aitwa kalbu, huwezi kuita najisi. Kalbu ni jibwa na kila mwenye kufanana na jibwa, ule mnyama mwenye miguu minne aliyoko bara, yani aliyoko katika intikavu ardhini, yule sisi twamwita kalbu na hukumu yake ni najisi. Lakini leo utakuweko samaki ndani ya bahari, samaki yule akawa aitwa kalbu, huwezi kusema ni najisi kwa sababu jina lake aitwa kalbu. Ikiwa namna hiyo, Waarabu pana kabila inaitwa Bani Kalbi. Tunajua sisi kijana wa jibwa ana hukumu ya jibwa. Sasa Bani Kalbi walikuwa wao najisi? Jawabu ni kwamba la. Kwa hiyo utaona jina halipewi hukumu. Leo tangu jana katika mjadala watu watakulijadili jina la maulidi kulipa hukumu jina la maulid. Hulipa hukumu jina la maulid ni wandazimu, ni upungufu wa elimu na matatizo ambayo yalitupata jana. Tena nyote ambayo kwamba ni watu wa maulidi, siku yoyote itakapo mtu kuamua kufanya mjadala pamoja na mawahabi, masala ya kuwa ati nusu saa nusu saa, hayo sisi hatutaki tena, wala mihadhara miwili kwa siku moja hatutaki tena. Muhadhara ni mmoja, azungumze hoja zake mpaka amalize, tuzungumze hoja zetu mpaka tuzimalize. Masala ya jana yakijadiliwa jina, jina halina hukumu, lakini masadiq ambayo kwamba yapatikana katika jina ndiyo hupewa hukumu. Jina kila kitu waweza kuita jina na hali hakuna. Mushaf ni jina la Qur'ani, Ayat ambayo kwamba aliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakalipatia jina la mushaf. Na leo utajua kilima cha mushaf kimetoka wapi, basi msahafu ungalikuwa ni haramu hasa. Imetoka Habasi, ni kitabu chalikuwekwa Habasi. Masahaba walipokwenda Habasi walikiona kitabu hiko kaitwa mushaf. Ulipokusanya msahafu wakachukua jina lile wakapitisha wakaita mushaf. Hakuna aya hata mmoja isema watu wasome mushaf. Sasa masadiki watu huangalia yale ambao yapatikana katika lile jina. Jina la maulidi ni yapi yapatikana katika maulidi? Ni kumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Je, furaha ya Mtume katika dini iko? Hakuna. Jawabu, furaha ya Mtume katika dini iko. Mtume alifurahikiwa kwa hadithi iliyo katika Musnad Imam Ahmadi, kwa mahabasi walipokiteza wakimtezea Mtume, mwisho walisema farhatan bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ili hali kwa ajili lengo na shabaha na ajili sababu kuteza ni kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata hadithi ya Mtume, aya ya Qur'ani yasema ya kwamba qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Rahma, rahma utakapoipeleka ni jua, rahma ni mvua, rahma ni kadhaa. Mtume naye hakosi fungu lake hapo, kwa sababu Qur'ani kwanza tutakutizama, huitizama kwa muktadha wa Qur'ani, kisha ndio tukaja kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa muktadha wa Qur'ani, aya hutafsiriwa na aya. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufurahikie rahma. Je, Mtume ni rahma? Naam, Mtume ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Je, wewe Mtume asemaje wewe ni rahma? Naam, Mtume asema yeye innama ana rahmatun muhdah. Mtume ni rahma. Kwa hiyo tumeshapata kwamba Mtume ni rahma, na jua liwe ni rahma, na mvua iwe ni rahma. Ile rahma pale si moja bwana. Mwenyezi Mungu asema qul bifadlillahi wa birahmatihi, rahmatihi, pana he ambayo kwamba ni atfi ya rahma na masdari ikiatifiwa kwa dhamiri yufidu lumuma. Masdari ikiwa imeatifiwa kwa dhamiri, yani mudhafu ilayhi yake ni dhamiri, basi masdari ile hufidisha nini? Umum, kuenea. Kila kitu ambayo ni rahma ya Mwenyezi Mungu yafaa tuisherehekee. Je, basi yafaa tuisherehekee mvua eh? Ikiwa mvua imenyesha vizuri, tutaweza kufanya hafla kuisherehekea mvua kwa sababu ni rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni matlubu yeye tumfurahikie, na hii ndio furaha ya Mtume ambayo tuliipa jina la Maulidi. Kwa nini tuipa jina ya Maulidi? Kwa sababu hu Mtume tumfurahikiao, sababu yeye paka kupatikana alizawa, na sababu alipokuzawa jina la kuzawa ni masdari ya mimi, tukampa Maulidi. Wala si lazima basi mboni yote mida mwatia vitu sijui kusifu masharifu sijui kadhaa sijui kadhaa. Ho ni ujinga tusema kila siku. Jina si kila kuwa lile kitu chote kimetukua na lile jina la. Leo utapatikana kitu kimoja tu mahala ambacho kitu kile ndio kenye nguvu zaidi hupewa jina. Hujasoma Suratul Baqara wewe? Pana sura ya Qur'an inaitwa Suratul hiyo kweli jamani, kuanzia Alif Lam Mim mpaka kumalizika mwisho huelezwa ng'ombe tu wa Bani Israili. Pana masala yake, masala ya talaka, masala ya kadhaa, masala ya kadhaa, lakini ambayo yalikuwa dhahiri zaidi yalikuwa nini? Ng'ombe wa Bani Israil akapewa Suratul Baqara. Kwa hiyo haya ni maulidi ya Mtume, na yenye nguvu zaidi ni masala ya kumpendelekea Mtume furaha, na zinginezo zikiingia min lawazimi Rasulillah, zingine to lawazimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Muhammad amesimamishwa ndio, alhamdulillah. Ustadhi asema na Suratul Nisai wanaume wasisome kwa sababu sura ya wanawake. Kiwa tutaenda kwa ujinga lazima tubishane kiujinga, lakini tukienda kiilmu lazima tupeane mambo ya kiilmu. Tumefahamiana?
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni matlubu sisi tumfurahikie, na yote yaliyomo ndani yake ni lawazimi tu, kama sala ya mtu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au sala mtu mwingine, sala hasali mtu mwingine, lakini ndani ya sala iko nini? Attahiyatu wa barakatu salatu assalamu alayka assalamu ala ibadillahi. Wana haja gani ibadillahi salihina katika sala ya Mungu? Lakini min lawazimi, kila kitu na lawazimi zake, na masala lawazimi marefu ndugu zangu. Haya insha Allah tukipambana siku nyingineyo tutazungumza, na kama nilivyoeleza, hala hala watu wa tariqa, sisi tuko tayari popote mjadala na mtu yoyote, lakini masala ya kupangiwana nusu saa na robo saa haya yaondoke. Ima mtupangiane mtu mmoja kwa mmoja na achague atakao katika sisi, na mtaka fulani na yeye akae mpaka mwenzake, kila mtu amweke mwenzake kutane. Haya, koma hapo basi, tuko tayari hilo. Lakini masala ya ujanja ujanja hatutaki tena sasa. Wassalamu.